Mashabiki wa Yanga ni wastaarabu. Mashabiki wa Yanga wanajua wanachokifanya. Mashabiki wa Yanga wanaridhika na kile ambacho kinaenda kujitokeza uwanjani, kwa sababu tayari wakitoka nyumbani wanakuwa wameshaandaa matokeo ambayo yapo kichwani kwamba matokeo ni matatu. Iwe isiwe kwenye mpira lazima matokeo matatu yafanye nini? Yawepo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama tumepata draw ni moja katika yale matokeo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja. Yanga wamecheza mpira mzuri. Yanga wamecheza mpira mzuri, wamepossess mpira vizuri, Al Ahly wamecheza mpira mzuri. Ushasoma vizuri? Kwa hiyo kiufupi nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anasema man yashkuru kalila hata kathira jida, asiye kishukuru kidogo hata ukimpa kikubwa hawezi akashukuru. Kwa hiyo hii draw usiione ndogo, huenda Mwenyezi Mungu kuna makusudio mbele amefanya nini, ameyaweka. Umesoma vizuri? Sisi malengo yetu ilikuwa ni makundi. Sisi hatuidai klabu, hatumdai rais wetu, hatuwadai wachezaji, hatudai benchi la ufundi. Umeelewa vizuri? Hata sisi mashabiki hatuna deni, hatudaiwi na hao wachezaji kwa sababu tayari kile ambacho tulikuwa tunakitaka katika malengo yetu tulishakipata. Tumepewa makundi. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Hii iliyofuatia sasa bonanza sio bwana. Mungu anaamua mwenyewe. Kama ulimuomba hatua ya makundi ufike na amekupa. Umeelewa vizuri? Kinachotakiwa na kumshukuru. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiki cha ziada ana hiari akupe au asikupe. Na kama akitunyima mwaka huu, kwa sababu mwaka huu tulipanga hatua ya makundi na wachezaji tuliokuwa nao tumeona kabisa wamekizi vigezo vya kutuingiza nini makundi. Hiyo nyingine sasa iwe ziada ambayo Mwenyezi Mungu akiamua sasa kutupa atupe, asipotupa tutajipanga mwakani, tutachukua watu ambao tayari watakuwa wapambanaji katika kuingia hatua ya robo finali, mwaka unaofuata tutaenda nusu. Mashabiki wa Yanga ni wastaarabu. Mashabiki wa Yanga wanajua wanachokifanya. Mashabiki wa Yanga wanaridhika na kile ambacho kinaenda kujitokeza uwanjani, kwa sababu tayari wakitoka nyumbani wanakuwa wameshaandaa matokeo ambayo yapo kichwani kwamba matokeo ni matatu. Iwe isiwe kwenye mpira lazima matokeo matatu yafanye nini? Yawepo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama tumepata draw ni moja katika yale matokeo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja. Yanga wamecheza mpira mzuri. Yanga wamecheza mpira mzuri, wamepossess mpira vizuri, Al Ahly wamecheza mpira mzuri. Ushasoma vizuri? Kwa hiyo kiufupi nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anasema man yashkuru kalila hata kathira jida, asiye kishukuru kidogo hata ukimpa kikubwa hawezi akashukuru. Kwa hiyo hii draw usiione ndogo, huenda Mwenyezi Mungu kuna makusudio mbele amefanya nini, ameyaweka. Umesoma vizuri? Sisi malengo yetu ilikuwa ni makundi. Sisi hatuidai klabu, hatumdai rais wetu, hatuwadai wachezaji, hatudai benchi la ufundi. Umeelewa vizuri? Hata sisi mashabiki hatuna deni, hatudaiwi na hao wachezaji kwa sababu tayari kile ambacho tulikuwa tunakitaka katika malengo yetu tulishakipata. Tumepewa makundi. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Hii iliyofuatia sasa bonanza sio bwana. Mungu anaamua mwenyewe. Kama ulimuomba hatua ya makundi ufike na amekupa. Umeelewa vizuri? Kinachotakiwa na kumshukuru. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiki cha ziada ana hiari akupe au asikupe. Na kama akitunyima mwaka huu, kwa sababu mwaka huu tulipanga hatua ya makundi na wachezaji tuliokuwa nao tumeona kabisa wamekizi vigezo vya kutuingiza nini makundi. Hiyo nyingine sasa iwe ziada ambayo Mwenyezi Mungu akiamua sasa kutupa atupe, asipotupa tutajipanga mwakani, tutachukua watu ambao tayari watakuwa wapambanaji katika kuingia hatua ya robo finali, mwaka unaofuata tutaenda nusu.
Na viongozi wetu wako wazi.
Bwana, mtani wako pia kule nchini Botswana naye ameambulia sare mapema kabla ya mchezo wako huu. Labda baada ya matokeo yale, nyinyi kama wananchi mashabiki mliingia na tahadhari gani uwanjani kwenda kushangilia timu yenu?
Tulijiandaa. Umeelewa vizuri, ukiangalia watu wengi walikuwa na hamasa ile ya Baka Day. Ushasoma vizuri, tulijiandaa sisi kuja kuleta hamasa. Na sisi mimi nikwambie tu ukweli, hakuna mashabiki bora wanaojua kushangilia kama mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wakiingia ndani huwa hawatulii. Ushasoma vizuri, mashabiki wa Yanga wakiingia ndani huwa hawatulii. Umeona Waarabu pale walikuwa wachache, walikuwa wanatufanyia fujo. Sio kama uliingia ndani. Walikuwa wanafanya fujo, lakini watu walifanya nini? Walitulia. Lakini kama ingekuwa sisi tuko kwao, fujo zile tungezifanya sisi. Saizi ungesikia kafu tayari, yani hata kuja kucha asubuhi tayari rungu lingefanya nini? Lakini hawa jamaa huwezi kusikia chochote kimefanyika. Hatujui wana dawa gani, wana uchawi gani. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Hamasa sisi ni kawaida yetu kuileta uwanjani, na Tanzania hii hakuna klabu yoyote inayojua kuhamasisha zaidi ya mashabiki wa Yanga. Mimi nikwambie tu ukweli. Ushasema vizuri. Kuhusu huyo mtani ambaye umeniuliza mimi huwa sipendi sana kumtaja. Kwa sababu mchana nilipokuwa na wewe tunaongea klabuni pale wakati tunachukua jezi. Umeelewa vizuri, jana nilikwambia hivi, mimi sina dua zuri kwao. Niwaombee dua zuri wao nani wangu, baba wangu mzazi wale, dada zangu wale, kaka zangu wale. Mimi niwaombee dua za nini? Yaani sisi sote Tanzania nzima tukae tu tunaungana tunaomba dua kwa ajili yake. Yaani maana tuna kazi zingine. Watu, mimi nahitaji familia yangu iende shule vizuri, isome vizuri, kuna ada, siku kuna mambo gani. Yaani niache kumwomba Mungu mambo ambayo ni muhimu kwangu, nenda nikamwombee dua. Yeye iweje?
Pengine unamwombea dua njema kwa sababu na yeye anawakilisha nchi kama ambavyo wewe unawakilisha nchi kwenye michuano hii ya kimataifa.
Sikiliza brother, nikwambie kitu kimoja. Kila mtu anawakilisha nchi kwa nafasi yake. Mimi siwezi kumwombea dua lolote zuri Simba wa create kwa sababu anawakilisha nchi.
Kipi babu anakuja kufanya vitu vyake vya ajabu ajabu, umeelewa vizuri? Ngoja nikwambie kama tumeenda CR Belouizdad Algeria, sawa? Umeona mpira ulienda kupigwa kule. Tumefungwa lakini tumeona mpaka wenyewe akina ndugu zangu akina Mchome, akina Kisugu au bwana, wanakwambia kabisa ndugu zetu simuona. Yaani umefungwa lakini kuna kitu wamefanya nini? Wamekionyesha. Leo hapa umeona mazingira yalivyo. Tumefungwa lakini tunakubali kwamba kuna, yani tumetoa draw lakini tunakubali kabisa mpira uliofanya nini? Uliocheza. Ndio maana leo hao unaona wote wametulia kwa sababu mpira wameuona. Tumefungwa goli ndani ya dakika 87. Ushasema vizuri? Dakika kadhaa tu goli limefanya nini? Limerudi. Mpira ndivyo unavyotakiwa kaka. Sio ukifungwa umelegea tena ndio basi mchezo umefanya nini? Umeisha. Wametupiga tumewapiga. Yes. Draw. Sawa, sio Zouzoua, muite Zoa Zoa. Au ukitaka kumwita Zizou Zidane. Umeelewa vizuri? Mpachike jina lolote zuri ambalo Mwenyezi Mungu analipenda. Ushasema vizuri? Hata ukienda kwenye Biblia tunaambiwa tuitane majina mazuri. Ukienda kwenye Qur'an tunaambiwa tuitane majina mazuri. Zine tumemwona hapo. Yule ambaye alienda kumpiga kichwa nani? Unakumbuka ile kipindi? Materazzi, au sio bwana? Ndio leo tumemwona hapa. Yule bwana mdogo anajua anachokifanya. Yule bwana mdogo anaujua mpira. Mimi katika interview zangu zote nikiulizwa kuhusu Pacome Zouzoua anaambia kabisa ukweli. Kama ni mchezaji ambaye wanamuonea Tanzania katika ligi yetu, Pacome wanamuonea. Nikwambie tu ukweli. Pacome anafanya kazi hizi. Kwanza anafanya kazi kubwa sana kuitumikia klabu ya Yanga. Lakini jambo la pili anafanya kazi kubwa sana kuitangaza ligi ya Tanzania. Mshahara anapata wapi? Mshahara anapata wapi? Yanga. Lakini anatangaza ligi ya Tanzania. Issue anaoifanya bwana mdogo, au sio bwana? Ni yani ya nchi nzima, analitangaza soka letu la Tanzania. Ushasema vizuri? Soka analitangaza la Tanzania. Issue anayofanya yeye babu ni kubwa kuliko sisi tulivyotegemea. Ushasema vizuri?